Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Basi nakukaribisha katika sehemu ya pili katika mafundisho yetu. Nilikuwa nikikwambia ndugu mpendwa, katika kipindi kimepita nimekuambia katika audio ama sauti iliyofuata ambayo ilipita hapo mbeleni, nikwambia kwamba nukta ya tano ni kujitoa kwa Mungu. Jitoweni, jitolee mili yenu, jitoe kwa moyo wako wote na kwa kumtumikia Mungu ili mpate kujua na kufanya mapenzi yake. Kwa hiyo nasema ni kujitolea kwa Mungu. Kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari nasema, mstari wa kwanza nasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, jitoweni ama jitoleeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana, ndiyo ibada yenyu yenye maana. Alafu utapata ufafanuzi zaidi wakati tunapoendelea katika somo letu. Nimesema somo kipindi nini, ili kwamba upate kupokea nguvu kutoka kwa Mungu na Mungu akutumikishe kabisa. Jambo la kwanza ni kuamini Mungu yule, maana pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Mungu atakutumikisha ukiwa unampendeza. Kumbuka Yesu wakati alipoenda kubatizwa ndani ya kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 16, maandiko nasema Yesu alipoingia ndani ya bahari, alipobatizwa na Yohane, mbingu ilifunguka na sauti ikatoka mbinguni, yani roho ikashuka juu yake kwenye mabega yake, na sauti ikatoka mbinguni ikasema, tazama huyu ni mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye. Mungu atakutumikisha wakati anapendezwa na wewe. Na njia moja ya kumpendeza Mungu ni kuwa na imani na kujua kwamba Mungu yupo, na alafu unaamini na kusadiki kwamba anawapa thawabu watu wale ambao wanaomtafuta. Ndio maana maandiko nasema, enendeni mahali pote mkaihubiri Injili, na kila atakaye amini na kubatizwa ataokolewa, atakaye kataa kuamini atahukumiwa. Kwa hiyo ndugu mpendwa, imani ni jambo la msingi. Biblia inasema Yesu alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa. Na walio wake wakafanya nini? Wakamkataa. Wakamkataa, lakini wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Kwa hiyo ndugu mpendwa, jina la mtu ni mtu yule yule. Yaani ukaniita Jean Baptiste Paluku Mulovery ni mimi. Yaani wengi wana protect jina kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu jina ni ule mtu, na ndo Mungu jina lake ni yeye Mungu. Kwa hiyo wote waliompokea ni wale ambao waliamini jina lake, akawapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, lazima umpendeze Mungu katika njia ya imani, katika njia ya kumwamini kwamba Mungu yupo. Ukauliza mtoto mdogo, je, hii dunia ilijileta hapa? Akasema no, kuna Mungu mbinguni. Na wewe unapaswa kujua, na hii haitoshi. Lazima jua kwamba ukimwomba na kumtafuta kwa bidii atakupa thawabu. Ni juu si tunatokaka kumtafuta, unamsha mtafuta leo, unasema nishatafuta Mungu nimechoka, nishaomba ninachoka. Wewe ndio umeomba kwa muda wako, lakini haujaomba mpaka umtafute kwa bidii. Kwa hiyo hiyo ilikuwa nukta ya kwanza. Nukta ya pili ilikuwa nukta ya maombi, omba bila kukoma, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Na nukta ya kwanza ilikuwa kitabu cha Waibrania sura yake ya 11 mstari 6. Na nukta pili iko inapatikana na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 17. Nukta ya tatu ambayo inasema kusoma neno la Mungu, soma Biblia takatifu, soma na tafakari Biblia ili kuelewa mapenzi ya Mungu, kwa sababu kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Utaelewa kufundishwa, utapata, lazima upate mafundisho.
Na kwa kuwaonya watu makosa yao. Lazima ujue na kukubali wakati unapoamakiwa na kuonywa makosa yako, utapata kuweza kuwa mtu. Mtu akikuonya anakusaidia kesho yako kuwe mzuri, na kwa kukuongoza. Kubali kuongozwa. Kuna wengi hawapendi kuongozwa, na kwa kukuadibisha katika haki. Wakati mtu anakusogesha mbele ya Bwana, anataka kupatia maadibisho. Na ndio maana mtoto mwenye hana maadibisho, kila mara wanasema huyu alikosa maadibisho ya wazazi, na ndio maana anakuwa hivi. Kwa hiyo unapokuja kwa Kristo, wanajaza ile nafasi wazazi hawakueneza. Unapokuja mbele ya Mungu, anajaza ile nafasi, empty place, ile nafasi hazikuenezwa na familia, hazikueneza, anajaza. Kwa sababu wengi wanasema dunia itamfundisha. Ni kusema kama unajazwa na dunia inakufundisha, lakini ungekuwa heri uje kwa Kristo ujifunze maneno ya Mungu na maneno ya Mungu ya kufundisha. Hapa kusoma neno la Mungu na kulitafakari, hii unapata ndani ya kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea hadi 6, na utapata faida yake. Lakini inaandikwa mkitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 16 kwamba hili ni neno ambalo ni lenye pumzi, yani lilifunuliwa. Ni maneno yote na maandiko yote ambayo iko ndani. Maandiko yanasema kila andiko lenye limeandikwa limefunuliwa na Mungu. Maana tunaposoma maandiko tunasoma mawazo ya Mungu, utajua mapenzi yake. Kwa hiyo jambo la nne ilikuwa ni kutubu dhambi, kubali dhambi zako na uombe msamaha na uombe msamaha wa Mungu, msamaha wa Mungu. Kitabu ambacho ni cha Yohane wa kwanza, sio Yohane lakini Yohane wa kwanza, yani barua ya Yohane wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 9 nasema, kama tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na mwenye haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Ataondoa na anatusafisha kutosha uzalimu wote, laana, sababu zile zote ambazo zinaweza zikatuingiza katika umauti ataziondoa. Jambo la tano ambalo lilikuwa ni msingi ama kifunguo ama kipengele ilikuwa ni kujitoa kwa Mungu. Jitolee kwa moyo wako wote kumtumikia Mungu na kufanya mapenzi yake. Nyuma ya kuweza kuomba masamaha na kutafakari maandiko matakatifu na kukuwa mtu ambaye anaishi maisha maombi, kuomba bila kukoma, pia ukiamini ya kwamba wanaomtafuta watapata thawabu wakimtafuta kwa bidii. Na hapa ukijitolea kufanya mapenzi yake, utakuwa umejua tayari mapenzi yake, kwa sababu ulishayajua katika vile vipengele ambao tumetoka kusoma pale mbele. Ulishayajua mapenzi ya Bwana, alafu unafanya mapenzi yake. Haiko tu kujua mapenzi, lakini pia kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu ni kusema nini? Ni kufanya kile Mungu anapenda ufanye. Mungu anapenda kila mara tuendee mapenzi yake, hapana kufanya mapenzi yetu, kwa sababu Mungu ana mapenzi yake, yani kutaka kwake, na sisi tunakutaka kwetu. Ndio maana aliacha uamuzi kwa mwanadamu kuamua kutenda mema ama kutenda mabaya. Na kuna njia na malipo ya kutenda ya kila kitu. Kutenda mema kuna malipo, mabaya pia kuna malipo. Kwa hiyo alikuachia uamuzi ili kwamba uamue uamuzi ulio sahihi, kwa sababu utaishi kulingana na kuamua kwako. Ndio maana kuna wengi anasema mwili ni yangu, ndaitumikisha gisi mimi nataka. Hapana, sio yako. Lazima utoe, kweli ni yako, Mungu amekupa, lakini uitoe mwili wako. Kwa hiyo kitabu ambacho ni kia Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza nasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, jitoleeni mili yenu iwe zabihu iliyo hai, sio zabihu ya kukufa, na takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Unapoondoka hapa unaenda kuhubiri Injili, unapoondoka hapa unaenda kusaidia watu, unapoondoka hapa unaenda kuombea wagonjwa hospital, unapoondoka hapa unaenda kusaidia mayatima, unaenda kusaidia wale wajane, unaenda kusaidia wale ambao ni wa homeless, unaenda kusaidia watu wengine, mtu mzima kama wewe ambaye uko na hitaji, unaenda kutoa mwili wako. Kutoa mwili wako si kubaki katika maombi ya miezi 6, miezi 5, unafunga chakula ndo unasema unatoa. Hapana, huu ni ujinga mtupu kabisa. Lakini sisemi usikose kufunga. Nani huyo aliyeandika hii kitabu ambao ni Paulo alisema mimi nimesulubisha mwili wangu msalabani, kiwango ya kwamba sio mimi ninayeishi, lakini Kristo anaishi ndani mwangu. Mpaka yote ambayo nilikuwa nayafurahia kuona kuwa mema, kuwa mazuri, nimehesabu kuwa mavi, kuwa kama nini? Mavi. Ni kusema vile vitu vya sisi tunaona viko vizuri, mwenzenu huko ameona kama mavi. Kwa hiyo sisi vitu ambavyo tunatafuta kuwa vizuri kwenye macho yetu, huku wenye wanaamini wanaona ni mavi. Na kweli chakula ukitafuta ni kwa tumbo na mwishowe ni kwenda kwenye trash. Kwa hiyo ukipoteza uzima wako kwa sababu ya chakula, unapoteza uzima kwa sababu ya mavi. Kufika mkiwango wa kuona kila kitu kenye sisi tunaona kuwa kizuri kuwa kama mavi, lazima tuamini mkile kiwango. Unatoa maisha yako kwa ajili ya Kristo. Basi Mungu akubariki na kutendea mema. Lakini hapa kuna mistari, baadhi ya mistari ambao yanatuzungumzia kuhusu kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia, mistari ya Biblia kuhusu nguvu za Bwana. Na mimi napenda uende kutafakari. Hii ni mtihani sasa nakupa pale utakapokuwa. Elewa kwamba wakati unapotumikia Mungu kunao mitihani ambayo sisi tunapaswa kuizingatia. Haiko kusikia tu, lakini ni kusikia pamoja na kutenda. Maana wakati unaposikia pamoja na kutenda, neno la Bwana linakuwa na nguvu ndani mwako. Hapa kuna mistari ambao nitapenda nikusomee, na yale mistari uyaweke kwenye matendo, na utaona mkono wa Bwana, na mkono wa Bwana utaendelea kukutia nguvu na utaendelea kukuwa na nguvu. Kwa hiyo na mstari wa kwanza iko ndani ya kitabu cha Isaya sura yake ya 40 mstari wake wa 31. Isaya sura yake ya 40 mstari wake wa 31 ama 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata kwa Bwana kama tawi, watapata kwa Bwana, tafadhali, watapata mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, watapiga mbio wala hawatachoka. Sema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hii ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili ni ndani ya kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukiwa una kwa Bwana utaweza yote, maana ni yeye anakutia nguvu. Ndani ya kitabu cha Yeremia sura yake ya 27 mstari 11 tunayajua, kwa maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Hapo Mungu anakuona leo, atakutendea leo, atakutendea pia na kesho, na siku zile zinavyokuja ataendelea kutendea, maana ni yeye habadilike, ni jana leo na hata milele. Kitabu cha Zaburi na njoo shairi la 4, Zaburi 28 mstari wa 7 inasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao Yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Kwa hiyo moyo wangu unashangilia, nami kwa wimbo wangu nitamshukuru. Hey, ile ni shahiri laini ambalo unaenda kutafakari. Utatafakari pia tena shairi la tano ambalo ni la Zaburi 46 ama 46 mstari wa kwanza, nasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakayoonekana tele wakati wa mateso. Wakati wowote ni msaada unayoonekana kwetu. Kwa hiyo nakurecommend uende utafakari maandiko haya na utaendelea kupata nguvu ndani mwake. Mungu anasema anatuma neno lake na haliwezi likarudi kama halijafanya kazi. Kila mara tunapokupa mashahiri yale ni masemo ya Mungu, iko mimi naitaka iko signal, iko signal, iko wakati unatafuta frequency ya kuconnect na Mungu. Kila mara Mungu anasukuma watumishi wake ili wakuletee maandiko, na ndani ya maandiko sisi waamini, ndani ya yale maandiko tukiombea ndani, tumekuwa tumepata signal ambao yani network, yani tunakuwa na signal ama frequency ya kuconnect pamoja na Mungu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Mungu akubariki na akutendee mema siku ya leo. Mimi ni Jean Baptiste Paluku Moloveria na mke wangu ni Janete Masika. Na unasikiliza sauti hii, ni sauti ya radio APGCITV USA FM, na hii ni Radio Public ya Apostolic Power of God Church International Ministry. Na nakusema Mungu akubariki na nakutakia wiki njema, weekend njema na Sunday njema na Saturday njema. Leo kuna maombi kwenye Prayer Center APGC hapo kwenye adrese ya 450 North Press Street, Lancaster, Pennsylvania. Ninakukaribisha uje tuombe na saa 9 kamili, yani saa 9 na dakika 30 mpaka saa 11. Karibu, tunakukaribisha kuja tuombe na tusikie maneno ya Mungu, na Mungu akutendee mema. Lakini sasa ninataka unifuate tena katika audio ya kufata, ili tena sasa niendelee kukufafanulia zaidi kulingana na muongozo ambao nimetoka kukuambia kuhusu namna gani kuweza kupokea nguvu za Bwana ama kupata nguvu kwa Bwana. Ndio maana nataka nipate kukuongoza na kukusaidia ili upate kujua kuna mistari kadhaa ya Biblia ambayo tunaenda kujifunza, ili kwamba tuchukue hatua pamoja na kutafakari Biblia pamoja, ili kwamba tupate kuifikia ile nguvu ambao tunaweza kupata kwa Mungu. Nimezungumza kuhusu imani, lazima nikwambie imani ni nini na utaipata namna gani. Basi Mungu akubariki, nifate kwenye audio ya kufata na Mungu atakubariki. Asante.